Pengine dunia ilikuwa haimfahamu bilionea huyu kutoka Ghana, Richard McKee, lakini kupitia birthday party yake ambayo alifanya majuzi na kualika wasanii maarufu barani Afrika kutoka Tanzania Diamond Platnumz, lakini pia vile vile kutoka Nigeria unamzungumzia Davido mtu mzima, lakini pia vile vile mwigizaji maarufu pale Nigeria anaitwa Ramsey Nouah, lakini pia vile vile na wasanii kutoka Ghana ambao ni Sarkodie na Shatta Wale. Bwana, wasanii hao bwana walilipwa pesa nyingi sana, ikiwemo Diamond Platnumz ambaye alilipwa bilioni 1 za Kitanzania, bilioni 1.7 za Kitanzania, na huku Davido akilipwa bilioni 1.3 za Kitanzania ambayo ni dola 6,000 kwa dola 5,000. Jamani, ni pesa nyingi sana. Habari kubwa zaidi kuhusiana na huyu bwana bilionea ni kuhusiana na ishu nzima ya kufungiwa akaunti zake za fedha bwana. Bilionea huyu ambaye alifanya birthday party ambayo ilikuwa na thamani ya shilingi bilioni 3 weekend iliyopita zimezuiliwa na mamlaka ya fedha nchini Ghana kwa madai ya kukwepa kodi. Jamani, makubwa haya bwana. Huyu bwana anatuhumiwa na mamlaka ya fedha nchini Ghana kwa kukwepa kodi bwana. Lakini pia vile vile ukiangalia pesa ambazo alizozitumia pale kugharamia shughuli yote hiyo ni bilioni 3 takriban, ambaye labda pengine ilikuwa ni zaidi ya hiyo, kwa sababu ukimzungumzia Diamond amelipwa dola 6,000 ambayo ni sawasawa na shilingi bilioni 1.7 za Kitanzania, lakini Davido amelipwa dola 5,000, lakini pia vile vile ni sawasawa na shilingi za Kitanzania bilioni 1.3. Bwana, mjadala huu ulikuwa uko hot sana nchini Ghana, na kama unavyofahamu msanii Shatta Wale alikataa, alizirudisha zile pesa kwa kuona kwamba ni kwa amedharaulika, yeye pamoja na msanii mwingine kutoka Ghana ambaye ni Sarkodie, kwamba wamelipwa pesa ndogo, lakini yeye ndo alirudisha bwana Shatta Wale. Jamaa huyu anaonekana ni mtata kweli kweli, kusema kwamba sisi haiwezekani watu wa Ghana tulipo pesa ndogo alafu watu ambao wametoka nje walipo pesa nyingi, inamaanisha kwamba tunawathamini zaidi watu wa nje kuliko sisi ambao tuko nchini Ghana. Bwana, hayo ni mambo machache ambayo yameweza kutokea mtandaoni kwa siku ya leo mapema, kwamba McKee Richard amefungiwa akaunti zake zote, na hiyo ni kwa sababu ya shutuma ama kumhisi labda pengine kuna namna ya janja janja, kwa nini ametumia pesa nyingi sana. Unajua mamlaka ya mapato, the way ambavyo wanavyoweza kukukaba inapofika swala zima la kulipa kodi. Mkiendelea kupata update mbalimbali na habari mbalimbali ambazo zitakujia, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni AfroMedia na mimi ni Mswahilina.